Lidodo nguku wangu.
Ah, mshikaji tena.
Vipi kwema?
Lea, unanisikia? Mpe simu babu. Mpe simu babu.
Oya, tuendelee basi.
Ingia. Ah, ni wewe. Ah, mziki utakuja kuniua siku moja. Haya. Au, funga madirisha sinishawishi.
Nimwite nesi?
Ah, niko vizuri sana.
Kimzee unahitaji matibabu.
Ah. Hey Joka. Baadhi ya lecture zako zina utata kidogo. Kazi yako ni nzuri, wote tunajua hilo. Lakini hivi karibuni unaonekana una tatizo. Na nisemeje, inasikitisha.
Niko sawa mzee.
Nataka ujue kuwa unaweza kuzungumza na mimi. Wewe ni kama mpwa wangu, babu wa mjomba wangu, mpwa wake. Unaijua hiyo hadithi. Mimi nina damu hasa ya Sudan ya Kusini.
Ndiyo mzee wangu.
Najua upo karibu sana na babu yako na hali yake sio nzuri. Ni sawa kuwa na wasiwasi. Marafiki wapo kwa ajili hiyo, kusaidiana, kushirikiana kwenye matatizo. Wape nafasi wakusaidie.
Nitajaribu mzee.
Jitahidi. Unajua wewe una kipaji kikubwa sana. Utafanya familia yako ijivunie.
Ndiyo mzee.
Sina sababu ya kukukumbusha juhudi na jitihada zako za kupata udahili hapa chuoni. Dakika moja nafumba macho.
Principal Swai. Principal Swai.
Vipi? Kwa Swai ilikuwaje?
Yaani mzee leo kanishangaza. Maana alikuwa nampungia mkono hivi anakoroma.
Ah, pole. Wakati mwingine wewe unanipa simu yako nikusaidia kupokea.
Aisha, kabla hujapokea simu inakata.
Okay, fine. Nikufanyia nini? Nataka nipikie chakula cha nyumbani?
Hapana Aisha. Nilifikiria jioni ya leo crew mzima ije pale nyumbani kwa ajili ya kuchoma nyama. Njoo na vinywaji je kufurahi. Njoo na Brigitte na Aleni.
Nitafikiria.
Aisha, hapo unamaanisha hapana.
Nitakuja. Umefurahi sasa?
Haikuwa mbaya.
Nimefurahi kusikia sauti yako babu. Alo? Unanisikia? Alo? Unanisikia? Umesema kuna nini? Kuna tatizo gani? Alo? Alo?